Mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Biteko ameshiriki shughuli ya ujenzi wa zahanati ya Butinzya iliyopo kata ya Butinzya wilaya ya Bukombe mkoani Geita na kuwasisitiza wananchi kuendelea kushirikiana katika kujiletea maendeleo yao. Akizungumza na wakazi wa Butinzya, Dr. Biteko amesema maendeleo ya kweli hupatikana kwa vitendo, huku akipongeza jamii hiyo kwa juhudi kubwa walizozionyesha katika kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo kwa muda mfupi baada ya mradi huo kusimama kwa zaidi ya miaka 7 bila kukamilika. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea katika kijiji cha Butinzya kilichopo halmashauri ya manispaa ya Bukombe mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Leo nimekuja hapa, nimejaribu kuvuta kumbukumbu ya Butinzya ilivyokuwa wakati mimi nikiwa kijana mdogo. Barabara hii mnayoiona inayotoka hapa inapita Silamila, inakwenda namba 9 Katete, inaenda Ushirombo. Miaka hiyo barabara hii haikuwepo. Barabara iliyokuwa inaenda Ushirombo ilikuwa unatokea pale palikuwa maarufu panaitwa Hitege. Unanyosha na hiyo barabara Silamila unaiacha pembeni, unakwenda kutokeza Mgongoro kule, unakwenda Bulangwa, unakwenda Ushirombo. Leo tuna barabara hii mnayoiona, na habari njema nayotaka kuambieni, barabara hii kutoka Ushirombo kwenda Katoro, mkandarasi yupo, itajengwa kwa kiwango cha lami, na mama ameshatoa fedha kwa ajili ya kazi hiyo. Na kazi hiyo aliyoifanya ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukaambiana pale kwenye mkutano kwamba tutakapochaguliwa ndani ya miezi mitatu, tutakapochaguliwa tutaanza kuikamilisha hii zahanati. Na nataka niwaambieni, Mama Samia anawapenda sana wana Butinzya, anawapenda sana wana Bukombe. Hakuna jambo la maendeleo la wilaya hii mama huyu ametunyima watu wa Bukombe. Maendeleo ninayozungumza ningeweza kuyazungumza kuanzia asubuhi hadi jioni, ni mabilioni ya pesa na yanaendelea kuja, na ndio maana mnamuona tumekuja hapa na mkurugenzi wa halmashauri yupo, tunataka tuikamilishe hii zahanati. Sasa jambo ambalo limenifurahisha Mheshimiwa Diwani ni hawa watu wema hao. Zege inasukuma kwenda ndani. Wakati namuuliza diwani kabla sijaja Ushirombo jana, namuuliza watu vipi, ananiambia wanashinda pale, mchanga wanasomba wenyewe na kumwagilia wanamwagilia wenyewe. Nikamwambia kwamba na geta, akaniambia kwamba kabureni la mpura mtele picha, akanitumia picha. Nikamwambia kwanza hawa watu wanahitaji kuungwa mkono, nitakuja na mimi niungane nao. Nimekuja nataka niwaambie, mmenifurahisha sana sana sana, nimefurahi. Endeleeni na moyo wa namna hiyo. Maendeleo hayaji kwa kusema, maendeleo yanakuja kwa kutenda. Mwangalie mwenzako, mwambie maendeleo yanakuja kwa kutenda. Maendeleo yoyote asikudanganye mtu wa namna yoyote. Hakuna maendeleo yanakuja kwa matamanio tu bila kutenda. Maendeleo yanakuja kwa kutenda. Ninyi watu wa Butinzya mmetenda, na nataka niwaambie zahanati hii itakamilika kwa sababu kwa umoja wenu na Mungu yuko na ninyi na serikali iko na ninyi wakati wote, na Mama Samia anataka watu wa namna yenu. Sasa hebu angalia jengo hili limekaa miaka 7. Hii ni kazi imefanyika ndani ya mwezi mmoja, imefikia hatua hii, wiki mbili. Sasa hivi tunahitaji kufunga bodi. Nimemwambia kuizi bodi tutaleta, lakini wakati huo kesho tuanze kuchimba shimo la choo pale. Matofali yako njiani yanakuja, tunaanza kujenga shimo la choo, tunajenga na choo. Haya mambo lazima yaende kwa pamoja. Tuendelee zengele zahanati, choo na ile zengo. Kwanza mna eneo kubwa, tunafikiri huko tunakokwenda miaka inayokuja, kwani kuna dhambi gani? Makao makuu ya kata kukawa na kituo cha afya, kuna dhambi gani? Lazima tuanze mahali fulani. Nataka niwaambieni watu wa Butinzya, mmenifurahisha mno.